Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa Mungu aweze kutukuzwa tena kwa asubuhi njema tena kuweza kutuamusha kwa ajili ya kumshukuru na kwa ajili ya kuendelea na ibada. Nawakaribisha nyote na wale ambao wamefanikiwa kufika na washukuru. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwaonekania. Na kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki cha asubuhi. Ningeomba tuweze kunyenyekea, tuweze kuomba. Ningeomba msomaji uweze kusoma kitabu cha Zaburi 95 aya ile ya 6, 95 verse 6, kitabu ni kile cha Zaburi. Zaburi 95 verse 6 inasema nini? Njoni tuabudu, tusujudu,
Tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tupige magoti mbele yake aliyefanya nini? Aliyetuumba. Kwa sababu hiyo ningeomba tuweze kupiga magoti, hivyo andiko limesema tuweze kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote, Mfalme. Asante kwa asubuhi njema ambayo umeweza kutukirimia, Mfalme. Asante kwa hali ya anga nzuri ambayo umetupea, Mfalme. Jina lako lizidi kutukuzwa milele zote. Nakabidhi wanafunzi hawa mikononi mwako, zidi kuwajalia hekima ya kimbingu sote, uzidi kutupea Roho wako Mtakatifu azidi kutufundisha yale ambayo tunayopaswa kuyatenda. Tunaomba uweze kutusamehe mahali ambapo tumekukosea, Mfalme. Ukubali uwepo wako uwe karibu nasi, mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa sasa tutaweza kuimba na alafu tutaweza kuendelea na fundisho, kwa maana muda tulio nao ni muda kidogo, mmeweza kuchelewa, ni muda kidogo tulio nao, na kwa sababu hiyo tukiwa tunasubiri hao wengine waweze kuja, tutaweza kuimba wimbo namba 10. Tutaweza kuimba wimbo namba 10. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuimba wimbo namba 10. Kristu wa neema yote, imbisha moyo wangu. Sing. Kristu wa neema yote, imbisha moyo wangu. Mifundisho ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone Hatarini, kweli mimi ni wakubwa wa neema daima, wema wako unifunge saini kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha e Mponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Tutaweza kuimba wimbo namba 22. Wimbo namba 22. Usinipite Mwokozi, sing.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti magoti napiga pale, nisamehewe Bwana, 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 naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite.
Sina ya
kutegemea ila
wewe tu,
uso wako uwe kwangu na kuabudu Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite.
Wewe
tu mfariji, sina
sina mbinguni wala duniani
wala kote,
Bwana mwingine.
Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite.
Yes. One 168.
178. Alafu 178 pastor.
168.
Alafu mwisho 178.
Tarubeta ya Bwana
itakapolia mara.
Sing.
Tarubeta ya Bwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wahaki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo.
Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, na ukaze pete pendo lake kuu, na wakati itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo. 178. Pastor, 178.
Sawa sawa, 140 then 178.
Ah, anza na 178. Nyimbo ambazo hatuzijui. Hatuzijui.
Usiibe basi.
Karisa, chukua hiyo ndo kafanye.
141 ama ni 140?
Hatujui.
140. Haya, imba 140. Nitwae hivi nilivyo.
Mwambie asongee hivyo, songee.
Umemwaga damu yangu, nawe
Pastor, hiyo hapo iko sawa, iko sawa. Nini? Umechukua huko nyuma. Hapo pastor.
Sawa sawa, tutaweza kuimba wimbo namba 178 then tuweze kuingia kwa neno. Wimbo namba 178. Wimbo namba 78. Sawa, tuwekee hata hiyo.
Ukingoni mwa Yordani ninaangalia, ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara nzuri ya Kanaani ninayotamani. Oh, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo yuwautawala na ufukuza. Oh, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kuona uso. Tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Furaha yangu rohoni ni kuchaguliwa, siyaogopi mawimbi katika Yordani. Oh, tutakaa pamoja na Yesu, na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kusikiliza yale Mungu amekusudia kunena nasi asubuhi ya leo. Na tena azidi kutukuzwa kwa kutulinda siku 6 zilizopita na akaweza kutufikisha tena Sabato ambayo ni siku ya saba. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele. Asante kwa uhai ambao uliotukirimia asubuhi ya leo. Asante kwa kutukutanisha tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kuendelea na ibada. Tunaomba uwepo wako uzidi kuwa pamoja nasi. Nena na wana wako wanakusikiliza, Mfalme. Nitumie jinsi ulivyotumia mitume na manabii wakaweza kunena neno lako. Zidi kutuongoza tangia tulipoanzia jioni hadi tutakapomaliza leo. Tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Jioni wakati tulipokuwa tukifungua Sabato, tuliweza kuangalia mambo machache kuhusiana na Sabato. Tuliweza kuona imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, na tukaweza kuona Sabato ni Mungu mwenyewe aliyeanza na Sabato pale shamba la Edeni. Lakini siku ya asubuhi ya leo tutaweza kupata katika somo katika kitabu cha Ayubu 22 aya ya 21. Tukiangalia tunafaa kumtumikia Bwana, tunafaa kujitoa kwake ili Mibaraka yake iweze kuandamana nasi, kwa maana Mungu anaahidi mibaraka asubuhi ya leo. Anasema nasi kupitia neno lake, na neno la Mungu liko hai. Wale ambao mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, nawakaribisha hewani. Ninyi mnaofuatilia katika mtandao huu wa This Way Ministry, unaweza kusubscribe, unaweza kulike na unaweza kucomment. Hapa tuko shuleni Wiltru ama Blue West katika Ngongoni, Malindi, Kilifi County. Hapa ndipo tuko kwa wale ambao mnaonifuatilia. Somo la asubuhi ya leo ni tuweze kumjua Bwana ili tuzidi kuwa na amani katika maisha ambayo tunayoishi na maisha yale yatakayokuja. Fungu ambalo tunaanza nalo asubuhi ya leo ama key verse, kitabu cha Ayubu 22 aya ya 21. 22:21, kitabu cha Ayubu.
Mjue sana Mungu.
Asubuhi ya leo tunaambiwa mjue sana nani? Mungu. Mjue sana Mungu. Endelea.
Ili uwe na amani.
Ili uwe na amani. Tunaambiwa tuweze kumjua Mungu sana. Na kumjua Mungu ndipo amani itafanya nini? Endelea.
Ndivyo mema atakavyokujia.
Ndivyo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili mema yakujie sana. Endelea.
Uyapokee.
Uyapokee Tafadhali.
Tafadhali. Mafunzo yatokayo kinywani mwake.
Mafunzo yatokayo katika kinywa chake. Kinywa cha Bwana, mafunzo yanayotoka kwake tuweze kuyafanya nini? Kuyapokea. Na tuweze kumjua sana ili mema yaweze kuja kwetu. Kumjua Bwana, tutafanya nini ili tuweze kumjua Bwana ili mema yaweze kuja na tuweze kuwa na amani? Kumjua Bwana ni kuweza kutii neno lake, kwa maana tumeweza kuambiwa tafadhali, tafadhali muweze kuyapokea mafunzo. Mafunzo tukiweza kuyapokea, mema yataweza kuja kwetu, tutaweza kukaa na amani kwa sababu ya neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 na aya ya 2. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 aya ya kwanza na aya ya 2. Ndiyo. Kumbukumbu la Torati 28 verse 1 na verse 2. Ehe. Imefika.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Itakuwa wakati utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako kwa bidii.
Ufanye nini?
Mungu wako kwa bidii
Mungu wako kwa bidii. Wakati utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Endelea.
Kutunza kufanya maagizo yake yote nitakuagizayo leo.
Kutunza maagizo yake kwa bidii nikuagizayo leo. Hao wana wa Israeli waliagizwa katika zama zao, lakini leo asubuhi ya leo tunaagizwa tuweze kuyatenda na tuweze kuyatenda kwa bidii. Endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu mataifa yote ya dunia.
Ndipo Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa ya nchi. Hapa tunaangalia, tunaona wakati tutakaposikiliza sauti ya Bwana kwa bidii, wakati tutakapoisikiliza kwa bidii na kutenda ama kutunza yale ambayo ametuagiza, hapo ndipo ataweza kututukuza juu ya mataifa. Hao ni wana wa Israeli walipoambiwa katika zama zao na pia katika zama zetu ambao ni siku za mwisho, hayo maneno yangali yananenwa, kwa maana neno la Mungu li hai.
Kwa mujibu wa Ibrania, Hebrews chapter 4 verse 12, tunaona neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Maneno hayo yalinenwa katika zama zao na pia katika zama zetu yanaendelea pia kunenwa. Na maneno haya kama tutaweza kuyakubali, mibaraka ambayo iliyoahidiwa tutaweza kuipokea kwa imani. Kwa maana pasipo imani hakitawezekana chochote. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Danieli 11 aya ile ya 32. Wakati tutakapomjua Bwana, mema yataweza kuja kwetu. Na jambo lingine ama pointi lingine, wakati tutakapomjua Bwana, Bwana ataweza kutenda makuu katika maisha yetu. Hailingani, haijalishi mwanzo ambao tumeanzia ni mwanzo kidogo mdogo kiasi gani, bali kama tutaweza kumjua Bwana, kama tutaweza kutegemea neno lake, mema yataweza kuja kwetu.
Inasema,
Kitabu cha Danieli 11:32. Danieli 11 aya ya 32.
Na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano,
Na hao wafanyao maovu juu ya neno, juu ya hilo agano.
juu ya hilo agano,
Endelea.
atawapotosha kwa maneno ya jipendekeza.
Endelea.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari.
Pointi iko hapa sasa. Pointi iko hapo sasa. Rudia hapo.
Lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari
Lakini watu wamjuao Bwana au watu wamjuao Mungu watakuwa hodari
na kutenda mambo makuu.
na kutenda mambo makuu. Hapo tunaona lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na wataweza kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe watu ambao wanaomjua Bwana na kumjua Bwana ni tuweze kulifahamu neno lake na tuweze kulitenda. Hapo ndipo yale mafanikio yataweza kuja kwetu. Na mafanikio hailingani ni kiasi gani kikubwa ambacho unaanza nacho, bali wakati unapomfahamu Bwana, hata kama mwanzo wako unaweza kuwa mdogo, Mungu anaweza kukufanikisha. Kwa maana ukipata kibali kwa Bwana, hapo mema ndipo yatakapokuja. Tumeweza sauti ya Mungu ingali inanena na sisi asubuhi ya leo. Tumeweza kuambiwa kwamba lakini wamjuao Bwana watakuwa hodari na wataweza kutenda makuu. Mfano, kitabu cha Matendo ya Mitume 6 aya ya 7. Weza kuangalia wanafunzi wa Kristo mambo waliyoyatenda wakati walipotegemea neno la Mungu liweze kuwaongoza na wakaamua kutenda yale Mungu amewafundisha. Lile neno liliweza kufanya mambo makuu, yaani Mungu aliweza kufanya mambo makuu kupitia watumishi hawa ama kutumia mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume 6 mstari wa 7. Matendo ya Mitume, Acts of Apostles chapter 6 verse 7.
6. Neno la Mungu likaenea,
Neno la Mungu likaenea
na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
na kazi ya wanafunzi ikafanya nini?
Ikazidi
Ikazidi sana
katika Yerusalemu.
katika Yerusalemu.
Jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani.
Watu ama jamii, watu wengi ama watu wakuu wakaweza kutii ile nini?
Imani.
Ile imani. Na nikinukuu imani, kitabu cha Warumi 10:17 inasema chanzo ya imani ni kufanya nini? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu. Kusikia huja kwa neno la Mungu. Wakati kama tutaweza kutii neno la Mungu, kama tutaweza kulifahamu, na kulitenda litaweza kufanya mambo makuu katika maisha yetu. Kama tutaweza kumjua Mungu na kumjua Mungu, sio lazima uende ukisema Mungu, sio kuenda ukisema, sio lazima uweze kusema Mungu nampenda. Kile ambacho kitadhihirisha kwamba unamjua Mungu ni kulingana na vile ambavyo unatunza neno lake. Na Mungu hata ukiwa wa hali ya chini kiasi gani, Mungu ataweza kukuinua kulingana na vile ambavyo unavyolishughulia neno lake, ama wakati atakapoangalia unachukulia neno lake makini kiasi gani. Kitabu cha Ayubu 8 aya ya 7 tuweze kukamilisha na andiko hilo asubuhi ya leo ili muweze kwenda breakfast. Hiyo. Sawa, kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 7. Ayubu 8 mstari wa 7 inasema nini, msomaji?
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo.
Rudia tena.
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo,
Ijapokuwa huo mwanzo wako ni mdogo,
lakini mwisho wako ungeongezeka sana.
Lakini mwisho wako utafanya nini? Utaongezeka sana. Hapa tunaambiwa katika Ayubu 8 mstari wa 7, ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utafanya nini? Utaongezeka. Hilo sauti ya Mungu ingali inanena na sisi asubuhi ya leo. Kama tutaweza kumjua Mungu sana, mema yataweza kuja. Hailingani utaanzia mwanzo wako ukiwa kidogo kiasi gani, lakini wakati utakapomtegemea Bwana na uweze kuanza, mwisho utafanya nini? Utaongezeka. Mfano, nitaweza kupeana mfano na baisikeli. Wakati mtu anapojifunza baisikeli kuendesha, anaisikilia, anafanya nini? Anaanguka, si ni kweli? Wakati anapojaribu kufanya nini? Anapojaribu kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile anavyofanya mazoezi ndivyo anakuja kufanya nini?
Kujua.
Hivyo ndivyo anakuja kujua. Na hivyo neno la Mungu tunafaa kujifunza, na yale ambayo tumepata tunafaa kufanya nini? Kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutunza ni kufanya nini? Ni kutenda yale ambayo Mungu ameweza kutuamuru katika neno lake. Muweze kubarikiwa kwa sababu ya kupeana hata masikio yenu kusikiliza. Mungu awabariki na pia hata kukusanyika hapa asubuhi ya leo. Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongoza katika neno lake. Tutaweza kuomba tuweze kukamilishia kipindi ya asubuhi hapo. Niomba tuweze kutulia, tuweze kuomba tukamilishie hapo.
Amen. Amen.
Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe Mfalme, kwa neno lako ambalo umeweza kutujulisha asubuhi ya leo. Tunapotoka break, tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi, neema yako izidi kututosha Mfalme. Kubali Roho wako Mtakatifu azidi kutuongoza, tabia zetu ziweze kubadilika Mfalme, iweze kufanana na yako Kristo. Mapenzi yako yatimizwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.